Kesho tarehe 9 Disemba nchi yetu itakuwa inatimiza miaka 60 tangu tulipopata uhuru. Na mnajua Chama cha Mapinduzi kwa kuanza na TANU na baadaye baada ya TANU kuungana na ASP kuunda CCM, kwa kipindi chote cha miaka 60 tulipewa dhamana ya kuongoza nchi hii na tumeendelea kupewa dhamana ya kuongoza Tanzania. Sasa haitakuwa busara sisi tusiseme katika miaka 60 tulikuwa baada ya uhuru tulianzia wapi, tumepita wapi na sasa tuko wapi. Ndio maana tukaona vema tuwaalike leo kupitia ninyi mtusaidie kupeleka ujumbe kwa Watanzania kwa yale ambayo tunaamini ni ya msingi kuwafikishia. Wote mnajua siku ya kesho Disemba 9, kama nilivyosema awali, mwaka 2021 tutakuwa tunaadhimisha miaka 60 tangu Tanganyika au Tanzania bara tulipopata uhuru. Ni tarehe ambayo nchi yetu ilipata mamlaka yake kamili ya kujitawala na kujiamulia masuala yake ikiwa nchi huru. Uhuru tunaousherehekea na kuuadhimisha ulipatikana kwa kupiganiwa. Mapambano ya uhuru yalisimamiwa, kuratibiwa na kuongozwa na chama cha TANU ambacho baadaye kiliungana na chama cha Afro Shirazi Party au ASP mnamo Februari 5 mwaka 1977 na kuundwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM ambacho ndicho chama tawala hivi sasa. Ikumbukwe kwamba TANU ilipopigania kuratibu na kuongoza mapambano ya kupatikana uhuru ilikuwa ikiongozwa na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akishirikiana na waasisi wengine wa TANU na taifa letu hili tunalojivunia hii leo. Hivyo mafanikio na maendeleo yote ambayo nchi hii imefanikiwa kuyapata yanafungamanishwa na TANU na baadaye na ASP na CCM kwa pamoja. Leo hii tunapozungumzia TANU, tunu za taifa ambazo tunajisifia na kujivunia zikiwemo za amani, umoja, mshikamano, uzalendo na utulivu katika nchi, vyote vimesimamiwa na CCM kuanzia enzi za TANU na ASP. Hivyo leo hii CCM tunaposimama kuzungumzia umuhimu wa miaka ya hii 60 ya uhuru, tunazungumzia suala ambalo tuna wajibu nalo kwa 100%, ikizingatiwa pia kuwa chama hiki ndicho kimebeba dhamana ya kuongoza nchi na kilipewa dhamana hiyo na wananchi kwa kipindi chote kuunda serikali na kusimamia dola, kuanzia kupigania uhuru, kupatikana kwa uhuru na kujitawala hadi leo. Kuna mambo mengi ambayo tunajivunia kama nchi na kama CCM ambayo kwa kipindi cha miaka 60 tumefanikisha au tumefanikiwa kuyatenda. Nitaanza kwenye eneo la afya. Wakati tunapata uhuru mwaka 61, 1961, nchi hii ilikuwa na idadi ya vituo vya kutolea huduma 1343 tu, na sasa viko 8537. Zahanati zimeongezeka kutoka 1236 kabla ya uhuru na sasa ziko 7242, sawa na zaidi ya ongezeko la zahanati 6000. Vituo vya afya vimeongezeka kutoka 22 wakati wa uhuru hadi kufikia 926. Hospitali ngazi ya wilaya zimeongezeka kutoka 68 hadi sasa kufikia 178, na hospitali ngazi ya mkoa zilikuwa 12 pekee Kwa sasa zimeongezeka kufikia 28. Kwa sasa huduma za kibingwa na ubingwa bobezi zinatolewa katika hospitali 12 za ubingwa daraja la juu, upasuaji mkubwa wa moyo, huduma za usafirishaji na upandikizaji wa figo, matibabu ya kisasa ya saratani na matibabu ya mifupa. Wakati tunapata uhuru, watumishi waliofuzu shahada ya udaktari walikuwa 400 tu, huku Watanzania wazawa wakiwa chini ya 20. Kwa sasa idadi ya wataalamu na baadhi ya kada mbalimbali za msingi katika sekta ya afya imeongezeka hadi kufikia takribani 71,365 na wanaendelea kuongezeka kila siku kwa sababu vyuo vyetu vinaendelea kutoa mafunzo kwa wataalamu hawa. Hadi kufikia Juni 2021, huduma za chanjo zimepanuliwa na kuimarika na kufanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zinazotekeleza kwa ufanisi eneo hili, hususan chanjo za watoto chini ya mwaka mmoja, huku utekelezaji ukiwa umefikia 101%. Chanjo hizo ambazo kama nchi tunafanya vizuri sana kutoa ni pamoja na chanjo ya polio, chanjo ya dondakoo, chanjo za kifadulo, pepopunda, homa ya ini na homa ya uti wa mgongo, lakini na chanjo ya surua rubela. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwenye eneo la chanjo kama nchi tumefanya vizuri sana. Zamani kulikuwa na changamoto kubwa kwenye nchi hii ya magonjwa kama surua, pepo, polio na magonjwa mengine kama hayo. Lakini kwa sababu ya ufanisi wa utoaji chanjo sasa hivi tumeanza kupotea kabisa kwenye hadithi ya magonjwa ya namna hiyo. Hii ni kwa sababu ya kazi nzuri iliyofanywa kwa kipindi cha miaka 60 toka tulipopata uhuru. Kwenye eneo la elimu, idadi wakati tunapata uhuru, idadi ya shule za msingi zilikuwa chache sana. Zilikuwa kama 3270. Lakini hivi sasa shule za msingi zipo 18,546. Ni ongezeko la zaidi ya shule 15,000. Kuna watu wanasema unajua hamtujui nini kimefanyika. Miaka 60 shule 15,000 nchini zimejengwa. Wanafunzi wameongezeka kutoka wanafunzi 400,800, 486,470 mwaka 1961 na sasa wako 11,196,788 ambao wanaendelea kupata masomo katika shule zetu za msingi nchini. Wakati tunapata uhuru walimu walikuwa 9885, lakini leo tuna walimu 197,929 kwenye eneo la elimu msingi pekee. Idadi hii ni kubwa sana, ni zaidi ya ongezeko la walimu 180,000 na kidogo. Lakini kwa upande wa shule za sekondari zimeongezeka kutoka shule 39 mwaka 61 hadi kufikia shule 5289 mwaka 2021, yaani mwaka huu. Wanafunzi wa eneo la sekondari wameongezeka kutoka 11,832 mwaka 1961 hadi kufikia 2,671,927 mwaka 2021. Walimu pia wameongezeka kutoka 764 wakati tunapata uhuru hadi kufikia walimu 190,335 mwaka huu. Shule za elimu maalum zimeongezeka kutoka shule mbili tu wakati tunapata uhuru hadi kufikia shule 746 na shule hizi za msingi na shule 81 za sekondari mwaka huu. Aidha, kuna shule 3956 zinazoendesha programu ya elimu jumuishi katika shule zote za msingi. Idadi ya wanafunzi wenye mahitaji maalum imeongezeka kutoka 1000 mwaka wakati tunapata uhuru hadi kufikia 70,265 mwaka 2021 na vyuo kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum kutoka chuo kimoja pekee na kufikia vyuo 11 kwa sasa. Maendeleo haya yamechangiwa na mikakati mbalimbali ya serikali ikiwemo utekelezaji wa sera ya elimu bila malipo, pia ujenzi wa shule za sekondari za kata uliofanyika kuanzia mwaka 2005. Utoaji wa elimu msingi bila malipo unazingatia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 na zoezi la utoaji elimu bila malipo linaendelea na wanafunzi wa kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha 4 wanaendelea kunufaika na elimu hii bila gharama ya malipo yoyote kutoka kwa wazazi. Mwezi Oktoba mwaka 2021 serikali imepeleka shilingi bilioni 26 kwa ajili ya uendeshaji wa shule za msingi na sekondari nchini. Kuanzia Disemba 2015 mpaka sasa serikali imepeleka jumla ya shilingi trilioni 1.42 kwa ajili ya kugharamia mpango wa elimu bila malipo. Fedha hizi zimekuwa zikipelekwa katika shule moja kwa moja na kuwafikia wanufaika bila kupata kikwazo chochote. Wote mnajua tukizungumzia trilioni 1 ni fedha nyingi sana. Hizi fedha zingekuwa zinatoka mifukoni mwa wazazi kwa ajili ya kulipia masomo kwenye shule zetu. Lakini kwa sababu ya mazingira na kuona umuhimu wa kuwafanya Watanzania wote wapate elimu hii ya msingi bila kikwazo, serikali ilibeba mzigo, na kwa kipindi hiki cha miaka 6-7 jumla ya trilioni 1.4 zimetumika kwa ajili ya kufanikisha utoaji wa elimu hii bila malipo. Kwa upande wa elimu ya juu, wote mnajua tulianza na chuo kimoja tu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tena kikuwa ni chuo kishiriki cha chuo cha London mnamo tarehe 25 Oktoba mwaka 1961, na kilianzia kwenye jengo la CCM pale Sukita pembeni ya jengo la ushirika mtaa wa Lumumba. Chuo hiki kilipoanzishwa kilikuwa na kitivo kimoja tu cha sheria kikiwa na waadhiri 6 na wanafunzi 14, ambapo mwanamke alikuwa ni mmoja tu aliyeitwa Julie Manning. Kilianzia ofisi hiyo niliyoitaja awali. Hadi kufikia mwaka huu kuna jumla ya taasisi za elimu ya juu 78 ambazo wanafunzi wake wanaokidhi vigezo wanapata mikopo kwa ajili ya kulipia elimu hiyo ya juu. Na wote mnajua wanafunzi wanaodailiwa sasa hivi kwa mwaka mmoja ni wanafunzi wengi sana. Vyuo vimetapakaa sasa hivi mpaka Katavi kuna chuo kikuu. Kuna chuo kikuu cha Sokoine wamefungua branch kule. Lakini sasa hivi tunavyozungumza vyuo vikuu mpaka Ruvuma kuna chuo kikuu, Tabora kuna chuo kikuu, Mwanza mnajua, Dodoma kuna vyuo vikuu sio kimoja, Kilimanjaro, Arusha, Manyara na mikoa mingine mingi ya Tanzania. Yote ni kusogeza fursa za vijana wetu kupata elimu karibu na waliko, lakini pia bila bugudha na gharama kubwa, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni lazima watoto wote wanaotaka kusoma elimu ya juu wasafiri kuja Dar es Salaam. Mtu atoke Kigoma, atoke Kagera, atoke Rukwa, atoke Katavi, atoke Mtwara, atoke Arusha na mikoa mingine yote ya nchi yetu, Mara na kwingineko, kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kukutana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni miongoni mwa vyuo vikuu vilivyopo nchini, lakini tuna vyuo vya elimu ya juu 78. Hayo ndio maendeleo, na huko ndio kuelekea kuadhimisha miaka 60 ya uhuru kwa mafanikio. Kwenye eneo la maji, nchi yetu wakati inapata uhuru, upatikanaji wa maji katika miji yetu ulikuwa kwa asilimia 25 tu, na kuna miji ilikuwa ni pungufu ya kiwango hicho. Kuna miji ilikuwa inapata maji kwa asilimia 8, kuna miji ilikuwa inapata maji kwa asilimia 6, kuna miji ilikuwa inapata maji kwa asilimia 10, lakini kwa msawazisho ilikuwa upatikanaji ulikuwa ni asilimia 25. Lakini leo miaka 60 Baada ya uhuru upatikanaji ni asilimia 86. Tuko kwenye kiwango kizuri cha upatikanaji wa maji. Huduma hii imetengenezwa na wazalendo na Watanzania wenyewe. Wakati tunaongozwa, wapo watu wanasema afadhali ya ukoloni kwa sababu hawajui na hawaoni mambo kwa upana. Wakati wa ukoloni Tanzania tulikuwa tunawawezesha watu wa mjini kupata maji kwa asilimia 25. Lakini leo tunawawezesha kwa kupata maji kwa asilimia 86 kwenye miji yetu. Lakini kwa upande wa wakazi wa vijijini, wakati wa uhuru upatikanaji wa maji ilikuwa chini ya asilimia 10 na sasa ni asilimia 72. Na katika kipindi cha miaka 5 tumeahidi kupitia ilani yetu kupandisha upatikanaji wa maji kwenye maeneo ya vijijini na mijini zaidi ya asilimia hizi za sasa. Kwenye eneo la mifugo, hili la maji nimetoa mifano hiyo, lakini mipango inayofanyika kuonyesha kwamba dhamira ya kufanya Watanzania wanapata maji ya uhakika ni pamoja na uchukuaji wa maji kwenye vyanzo vikubwa na vya uhakika. Kama sasa hivi mradi mkubwa ule wa Ziwa Victoria, ukiangalia umetoka mkoa wa Mwanza, umepita mkoa wa Shinyanga ukitoa huduma kwa watu kwa vijiji vilivyopo pembezoni mwa mradi. Sasa hivi uko Tabora na malengo ni baadaye uje Singida na Dodoma, kwa kuwa na mradi ambao utakuwezesha mpaka Dodoma kupata maji ya Ziwa Victoria ya uhakika. Lakini kuna miradi mingine mikubwa inayoendelea nchini, lengo ni kutengeneza mazingira ya kutatua changamoto hiyo. Kwenye eneo la mifugo, idadi ya mifugo nchini imeongezeka kuliko ilivyokuwa wakati tunapata uhuru. Wakati tunapata uhuru, idadi ya mifugo ilikuwa ni ndogo sana, hali ambayo imesababisha pia kuongezeka sasa hivi kwa minada ya awali, minada ya upili, lakini na minada ya mipakani. Ongezeko la mifugo limeenda sambamba na kuongezeka kwa uzalishaji wa maziwa kutoka lita milioni 3,340,000 wakati tunapata uhuru hadi kufikia lita bilioni 3.1. Kwa sasa usindikaji wa maziwa wakati wa uhuru ilikuwa lita 41,000, lakini sasa tunasindika lita milioni 76. Viwanda vya kusindika maziwa vimeongezeka kutoka 7 na kufikia viwanda 105. Pia uzalishaji wa nyama umeongezeka kutoka tani 97,000 wakati tunapata uhuru hadi kufikia tani 738,166 za sasa. Viwanda vya kusindika nyama navyo vimeongezeka sana kutoka kiwanda kimoja cha Tanganyika Packers kilichokuwa na uwezo wa kuchinja ng'ombe 800 kwa siku hadi kufikia viwanda 11 vyenye uwezo wa kusindika tani 374 kwa siku kwa sasa. Lakini pia kwenye eneo la uvuvi, sekta hii imechangia sana pato la taifa na uchangiaji sasa ni asilimia 1.7. Wakati tunapata uhuru ni vyombo vichache sana vya majini na uvuvi vilikuwa vikifanya kazi, lakini sasa vya uvuvi, lakini sasa vimeongezeka kwa idadi kubwa sana na kufikia vyombo 13,593. Ili ongezeko ni kubwa, ni sawa na asilimia kama 65. Lakini idadi ya viwanda vya kuchakata mazao ya uvuvi navyo vimeongezeka kutoka viwanda 4 vilivyokuwa na uwezo wa kuzalisha tani 3 huko nyuma hadi kufikia viwanda 15 vyenye uwezo wa kuzalisha tani 40 mpaka 60 kwa siku mwaka huu. Kwenye eneo la utawala na kusogeza huduma karibu na wananchi, katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru, serikali imeongeza maeneo ya kiutawala na kusogeza huduma kwa watu ili kuimarisha madaraka ya kusogeza huduma za maendeleo kwa wananchi. Maeneo ya utawala yaliyosogezwa ni pamoja na mikoa kutoka 15 kwenda 26 kwa Tanzania bara, halmashauri kutoka 45 na sasa kuwa 184, Na halmashauri za majiji kutoka 0 wakati tunapata uhuru na sasa tunazo 6. Wote mnajua wakati tunapata uhuru hakukuwa na jiji la Mwanza, hakukuwa na jiji la Dodoma, hakukuwa na jiji la Mbeya, hakukuwa na jiji la Dar es Salaam, hakukuwa na jiji la Tanga, wala hakukuwa na jiji la Arusha. Lakini leo tunazungumza miaka 60 ya uhuru, tumeenda mbali, tumekuwa na manispaa za kutosha, lakini sasa tuna majiji 6 nchini. Lakini halmashauri za manispaa ilikuwa ni moja tu. Sasa hivi tunazo 20. Halmashauri za miji zilikuwa 9, sasa hivi tunazo 21. Halmashauri za wilaya zilikuwa 10 na sasa zipo 137. Kwa sasa tuna vitongoji 64,361, mitaa 4263, vijiji 12,318, kata 3956, tarafa 570. Hatua hii imeimarisha utoaji wa huduma za kijamii na kiutawala kwa wananchi. Lakini sio hiyo tu, serikali imeajiri wataalamu na watendaji kwenye ngazi ya kila kijiji na mtaa nchi nzima. Lengo kutengeneza mfumo wa kuwa na mtumishi wa serikali kuanzia chini kuwahudumia wananchi pale pale chini kupitia programu ya ugatuaji wa madaraka na kupeleka madaraka karibu na umma. Lakini kwenye eneo la miundombinu ya barabara, wakati tunapata uhuru hatukuwa na wakala wa barabara vijijini TARURA. Leo miaka 60 tunaye wakala wa barabara vijijini TARURA. Lakini pia hatukuwa na TANROADS, wakala wa barabara nchini. Leo tuna wakala wa barabara nchini na kazi inayofanyika iko wazi na dhahiri. Mtandao wa barabara ambao umekabidhiwa kwa TARURA umeongezeka kwa urefu wa kilomita 126,829.77 kutoka kilomita 17,000 tu ambazo zilikuwa zikihudumiwa kwenye vijiji vyote nchini wakati tunapata uhuru. Na kwa upande wa mtandao wa lami za barabara kuu zinazohudumiwa na TANROADS zimeongezeka kutoka kilomita 1360 mwaka wakati tunapata uhuru, na sasa tuna kilomita 11,186 mwaka huu, na hivyo kurahisisha huduma za usafiri na usafirishaji katika maeneo mbalimbali nchini tukiunganishwa na nchi jirani. Wote mnajua uamuzi wa kuanzisha hizi wakala na mamlaka hizi ulisukumwa na kusudio mahususi la ilani ya Chama cha Mapinduzi la kuunganisha mikoa yote kwa barabara za lami, lakini baadaye kuunganisha wilaya, na sasa tumeendelea kwenda mbele kushusha kuunganisha tarafa, kata, na baadaye tuje kuunganisha vijiji vyote na kufanya nchi kufikika kila eneo kwa barabara za uhakika kabisa. Huko nyuma tulikuwa na mifano wakati barabara hizi za vijijini zikiwa zinaratibiwa na halmashauri nchini. Ilikuwa halmashauri inaweza ikapelekewa milioni 500 au bilioni 1 ya ujenzi wa barabara. Ufanisi ulikuwa unajengwa unapata shida kwa sababu bahati mbaya ni kwamba kulikuwa kuna kata, kama wilaya ilikuwa ina kata 20 alafu zinapelekwa bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Zikifikishwa bilioni 1, madiwani wanasema bwana, kwa sababu na mimi nitaulizwa kwenye kata yangu nimetekelezaje ilani na niko ndani ya maamuzi, basi tuzichukue hizi bilioni 1 tuzigawe sawa sawa kwenye kila kata, ili kila mmoja sasa aende akahangaike. Sasa mambo ya hivyo yalikuwa unakuta eneo moja wanahitaji milioni 20, lakini kwa sababu mpo 20 na mna bilioni 1, maana yake kila mmoja anatakiwa apewe milioni 50. Yule aliyohitaji milioni 70 hapati milioni 70, anapewa 50. Yule aliyohitaji milioni 30 anapewa milioni 50, na tija yake kuwa ndogo sana. Sasa uamuzi wa kuwa na wakala ambayo inajitegemea, ambayo inawajibika moja kwa moja wizarani, haiwajibiki huku chini. Huku chini kunakuwa na wasimamizi wa utendaji wa zile shughuli, kulitengeneza mazingira sasa ya kuwa na vipaumbele. Kwa Kwamba kama barabara A ndio kipaumbele kwa kipindi hiki, basi barabara hiyo ndio inapelekewa fedha kwa ajili ya kutatua changamoto na kuijenga, na sio kuangalia mgawanyo sawa, bali kuangalia vipaumbele. Lakini wataalamu wa kusimamia ujenzi wa barabara pia wameongezeka, hasa taaluma ya uhandisi, ambapo mwaka 61 wakati tunapata uhuru nchi yetu ilikuwa na wahandisi wawili tu, na sasa tumeongezeka na kuwa na wahandisi 32,145. Mwaka 61 wakati tunapata uhuru hapakuwepo na vivuko vya kisasa isipokuwa vitano tu vya kuvutwa na kamba. Yaani kulikuwa na kamba, kivuko kinavutwa kwenda kushoto na kwenda kulia. Na wakati huo kukiwa na mvua nyingi, maji yakiongezeka, inabidi kisubirie maji yapungue pungue ili kisisombwe na maji. Kwa kuzingatia umuhimu wake kuwa ni kiungo muhimu kwenye usafirishaji, serikali ya Chama cha Mapinduzi iliendelea kununua na kujenga vivuko.